Maafisa ustawi wa jamii kwanza kwa nchi ya Tanzania wapo kila mkoa, wapo kila wilaya, na imeenda mbali zaidi kwa sasa kuna vituo vya afya vingi sana ambavyo vina maafisa ustawi wa jamii ambao pamoja na majukumu mengine ambayo wanafanya, haswa haya masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto pamoja na haya masuala ya ukatili.
Kila mkoa.
Kwa hiyo maafisa ustawi wa jamii tupo, na kukaa ofisini sio kwamba tunakaa ofisini, tunajitahidi sana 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 kutoa elimu kwa jamii kadri tuwezavyo, lakini kama tunavyojua Tanzania ni kubwa, wakati mwingine kuna maeneo kweli inawezekana hayajafikiwa na hizi elimu, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kutoa hizi elimu pale inapobidi, na mara kwa mara tumekuwa tukifanya hivyo, na ndio maana kwa sasa hivi haya matukio zamani yalikuwa ni ngumu sana kuyasikia. Ni ngumu mno ukisikia mtu amebakwa, kwanza ni aibu, yani kwa sababu kulikuwa hakuna elimu hiyo.
Hakuna. Na inawezekana kuna wengine ambao wamefanyia hivyo vitendo kwenye familia, lakini mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa kwa sababu tu jambo ni la familia.
Hawajatoa taarifa. Kwa hiyo tunasema sasa hivi watu kidogo wameanza kufunguka. Yaani hata mtu anachukua hatua ya kwenda kituo cha afya, anaenda kupata huduma, anaenda anaomba msaada kisheria, ni kwa sababu hiyo. Kadri tunavyopata muda, kadri tunavyokuwa tupo na kazi zetu mbalimbali tunajitahidi. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwamba ikitokea swala kama hili, tunaomba ufuate zile channels zinazohusika. Tunaomba uje ustawi wa jamii, tunaomba uende polisi, kesi ikianza zitafuata, kama upelelezi ukikamilika atachukuliwa hatua.